Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema maisha yanayoongozwa na kusudi, na kama ambavyo nimekuwa nikisema huko nyuma nitasema tena, inawezekana ulikuwa unatarajia kitu cha tofauti zaidi ya hichi ambacho nakizungumza, lakini naamini kwenye kurahisisha mambo ili kuweza kuona kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa leo nitakumbuka jana nilikwambia kuna njia mbili ambazo lile kusudi kwamba tunaona kusudi tumeitwa mimi na wewe ili tubebe sura na mfano wa Kristo, na kupitia hiyo sura na mfano wa Kristo tuweze kumletea Mungu utukufu. Na tukaona, nikakwambia kwamba utukufu unadhihirika katika maeneo mawili. In fact naweza kuongezea na eneo la tatu, maeneo matatu muhimu ambayo nitakueleza siku ya leo. Baada ya kusema hayo basi nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram unatenda kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa, nawe utapata mafundisho ya kila siku. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukituma ujumbe mfupi tukasema niunge, basi utaweza kuunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine. Pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yenu. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio kila mwezi, kwamba umeamua kufanya ni kipaumbele katika maisha yako ufalme wa Mungu kwanza, na umethibitisha ama unathibitisha, unadhihirisha kwa vitendo kwa kuchangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio. Nasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa utii wako kwa Kristo, asante kwa kuwa baraka kwa watu wengine. Baada ya kusema hayo basi moja kwa moja tuende kwenye Warumi ile 8 mstari wa 28 hadi wa 29, no, hadi wa 30, alafu tutajikumbusha machache kisha tutaendelea. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo nikakwambia kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na wale wampendao na wale katika kuwapatia mema, wale ambao wameitwa sawasawa na kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliwachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Na kumbuka nilikwambia kwamba tumeitwa, tumechaguliwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuweze kubeba mfano na sura, sura na mfano wa Kristo, na kwamba kupitia sura na mfano huu wa Kristo basi tuweze kumletea Mungu utukufu. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu Kristo alipokuja, tuliona kwenye Yohana 17 anasema, Baba, nimelitukuza jina lako. Kazi ulionituma nimeimaliza, nimelitukuza jina lako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu Kristo alikuwa amekuja, kusudi lake ilikuwa ni kumletea Mungu utukufu. Sasa tunafahamu ukisoma Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Warumi 3:23. Kwa nini? Of course inazungumzia kwamba kitendo cha Adamu kilichotokea, kwamba Adamu alipewa mamlaka na kupitia ile mamlaka alitakiwa amletee Mungu utukufu, na kwa bahati mbaya akaamua kuasi, na kwa maana hiyo Mungu akawa anatafuta mtu ambaye atasimama na kuweza kuleta udhihirisho wa huu utukufu kwa 100%. Na ndio maana ukisoma kwenye Waefeso, not Waefeso, Waebrania mlango wa kwanza, tukasomea Waebrania mlango wa kwanza mara moja, alafu mambo yatakaa sawa. Waebrania mlango wa kwanza.
Tukaanza mstari ule wa kwanza mpaka labda wa tatu pale. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo mwana amekuwa ni mrithi wa yote, na kupitia mwana, yani Kristo, aliufanya ulimwengu. Tatu anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao, yani yeye nani? Kristo. Anasema yeye, yani Kristo, kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, ama kwa neno la uweza wake, akiisha kufanya utakaso kwa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Okay, kwa hiyo anasema Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Baba. Napenda nikisoma kwenye tafsiri moja, nisome hicho kipengele kidogo tu kwenye tafsiri ya Biblia ya Amplified Bible ya Kiingereza, alafu na kitu tutakinyofoa pale kidogo, tutakiangalia kinakaa vizuri. Anasema he is the sole expression of the glory of God. Anasema ndiye pekee, is the sole. Soul maana yake ni pekee. Ndiye pekee anayeleta mng'ao, ndiye anayakisi utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kuanzia wakina Adamu wote ukapita mpaka wakina Daudi, ukapita Abrahamu, sijui nani nani, wote hawakuweza. Ni Kristo peke yake ndo ameweza. Sasa huyu Kristo ambaye ndiye pekee aliyeweza kuakisi utukufu wa Baba, huyu Kristo ndio sisi tumeitwa tufanane naye. Kwa hiyo kusudi la Mungu kukuokoa wewe, kusudi la mimi kuokolewa, ama kusudi la kuzaliwa mara ya pili, tumezaliwa mara ya pili ili tuweze kufanana na Kristo, kwa maana ya kwamba tuweze kubeba sura na mfano wa Kristo katika namna ambavyo na sisi tutaweza kuakisi utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hilo ndio kusudi. Kwa hiyo nikakwambia kwenye kila jambo ambalo utakuwa unalifanya, kwenye kila maamuzi ambayo utakuwa unafanya, ulitakiwa usukumwe na ili kusudi la Mungu. Kwamba mimi niliumbwa ili niweze kuakisi utukufu wa Mungu. Niliumbwa ama nimezaliwa mara ya pili ili nikiwa nimefanana na Kristo, nikiwa nina sura na mfano wa Kristo, kwa kusudi la kuakisi utukufu wa Mungu. Kwamba watu wakiniona, watu wakiniangalia, waweze kuona utukufu wa Mungu. Na hichi ndicho ambacho Bwana Yesu alikisema kwa wanafunzi wake. Kwa mfano, ukienda kwenye Mathayo 5, Mathayo 5, mstari wa ngapi? Kwenye mstari kama wa 16. Mathayo mlango wa 5. Haleluya. Sasa haya mambo ndio maana nilianza kwa kuelezea kwamba wewe sio mali yako mwenyewe. Wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Wewe hauishi kwa ajili yako mwenyewe, unaishi kwa ajili ya Kristo. Na kama hujaweza kuelewa hilo na kupokea hilo ama kukubaliana na hilo, haya ninayosema hapa utapata nayo shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaubinafsi katakuwa kanaamka ndani, kwamba ukidhania kwamba kila kitu ni kuhusu wewe. Okay. Bwana Yesu anasema hivi, nianze mstari wa 14, Mathayo 5:14 hadi 16. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Hicho itakiwa wapate kuona kazi zenu njema. Good works, sio matendo, ni good works. Wapate kuona kazi zenu njema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unaona hiyo? Kwamba anasema sisi ni taa, kama sisi ni taa, kama sisi ni nuru, hatutakiwi kujificha chini, tunatakiwa tuwe juu ya mlima, tunatakiwa tuonekane, watu waone toka mbali, na watu waangalie zile kazi ambazo tunazifanya kama ambavyo Kristo alikuwa anazifanya, basi ili Baba aweze kupata utukufu kupitia sisi. Kwa hilo ndio kusudi, rafiki. Sasa swali la kujiuliza hapa la msingi kabla tujaendelea ni kwamba tunaona Kristo alivyokuja, mambo aliyoyafanya yalimletea utukufu Baba yake. Na nikakwambia jana pia Bwana Yesu anasema kwamba yeye aniamini mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya namna kubwa kuliko hizi, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Nanyi mkiagiza lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo unaona ni kusudi ni kumletea Baba utukufu. Sasa swali linakuja ni kwamba kwa kiwango gani maamuzi yako ya kila siku yanadhibitiwa, yanaelekezwa na kusudi la Mungu katika maisha yako? Sasa changamoto tulionayo kama nilivyosema, ama nifafanue kidogo.
Ama niendelee kidogo. Okay, ngoja niseme hivi. Kwamba tunadhania kwamba nimeitwa kuwa mtume ndio kusudi, nimeitwa kuwa mchungaji ndio kusudi, nimeitwa nianzishe huduma, nimeitwa nianzishe kituo cha yatima ndio kusudi. No. Hilo ni jambo dogo sana. Jambo dogo sana. Kumbuka rafiki, kumbuka bustani ya Eden kabla Adamu na mke wake hawajaasi. Hebu nikuulize, unadhania walikuwa ni mtume? Unadhania alikuwa ni mchungaji? Unadhania alikuwa ni nabii? Hakuna. Alikuwa ameumbwa kwa kusudi la kutawala, na kupitia kutawala alikuwa anamletea Mungu utukufu kama ambavyo nitakuonyesha. Na kwa sababu hiyo katika uhusiano wake na Mungu, aliumbwa awe na uhusiano na Mungu kwa maana katika sura na mfano wa Mungu. Sasa tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, tuwape mamlaka ya kutawala. Ndivyo anavyosema Mwanzo 1:26. Kwa hiyo tunafahamu basi kupitia kutawala, kama ambavyo nitakuonyesha sekunde chache kutoka sasa, kwamba ilikuwa ni njia mojawapo ya kudhihirisha huo utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hayo mengine yote ya kwamba sasa mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwalimu, mimi ni mchungaji, mimi ni mwenyekiti, mimi ni mjumbe, mimi ni mwalimu wa kwaya, mimi ni mwalimu wa kindergarten, Sunday school na kitu gani, hivyo ni vitu vidogo mno, sio kusudi lenyewe. Kusudi lenyewe ilikuwa ni mimi na wewe kubeba sura na mfano wa Mungu, ama sura na mfano wa Kristo, na kupitia sura na mfano wa Mungu ama wa Kristo kumletea Mungu utukufu. Hilo ndio kusudi. Hilo ndio kusudi. Sasa linatekelezwaje? Tuanze kumwangalia Bwana Yesu, kwa kuwa tumeitwa kufanana na yeye, basi tutafuatilia maisha yake chap chap. Nataka tuende kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza tunalipata kwenye Yohana 18. Yohana 18. Kwa hiyo tunataka tuangalie maeneo matatu ambayo yalikuwa Yesu Kristo aliyatumia kudhihirisha ili kusudi la kumletea baba yake utukufu. Yohana 18 mstari wa 37, Bwana Yesu amekamata, yuko mbele za Pilato. Kwa hiyo Pilato anamuoji, of course wameleta mashtaka kwamba yeye anadai ni mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Pilato anamuuliza, basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, naam, ni sawa sawa, uko sawa sawa ulivyosema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Anasema mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, ama kwa kusudi hili mimi nimezaliwa, kwa ajili ya hili ama kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachosema Bwana Yesu, anasema kwamba mimi kwa kusudi la kuwa mfalme na kupitia hii nafasi ya mfalme niishuhudie kweli, ndio maana nimekuja duniani. Kwa hiyo unaanza kuona, kwa hiyo anasema sasa kumbuka anasema kwa kusudi hili mimi nalikuja duniani. Kwa hiyo sasa kwa kusudi hili ama kwa ajili ya hili, kwa ajili ya kuwa mfalme mimi nimekuja duniani. Naona hiyo eh? Na katika nafasi hii ya mfalme mimi nimekuja pia kuishuhudia kweli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema mimi nimezaliwa kama mfalme ili niishuhudie kweli. Kwa hiyo kusudi la mimi kuzaliwa hapa duniani ni kama mfalme ni ili niishuhudie kweli. Sasa kwa nini kushuhudia kweli ni muhimu? Kushuhudia kweli ni muhimu kwa sababu kama kuna anatakiwa kushuhudia kweli, basi ni dhahiri kuna uongo ambao tayari upo. Kuna uongo ambao tayari upo. Na huu uongo ukiufuatilia, maana yake ni kwamba Yohana 8:44 inasema kwamba Ibilisi ni muongo na baba wa huo uongo, na kupitia uongo anaitwa muuaji. Kwa hiyo tunafahamu uongo ulivyotamkwa mara ya kwanza pale bustani ya Eden kwenye Mwanzo mlango wa 3, madhara ya uongo ilikuwa ni mauti. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi Bwana Yesu anakuja kuishuhudia kweli. Anapoishuhudia kweli anasababisha uongo uondoke. Uongo ukiondoka maana yake ni kwamba mauti inaondoka na uzima unaingia. Ndio maana anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Yeye ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kweli siku zote inasababisha uzima, uongo unasababisha mauti. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Ndio maana akasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Huru kutoka katika nini? Kutoka katika utumwa wa dhambi, huru kutoka katika utumwa wa mauti, huru kutoka katika utumwa wa torati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unahitaji kwanza, nimekuja kuishuhudia kweli na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Sasa anasema amezaliwa kama mfalme. Kumbuka ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6, na ukasoma Ufunuo huo huo mlango wa 5 mstari wa 9 mpaka wa 10, hasa ule mstari wa 9 mpaka wa 10 anasema kwamba wastahili wewe, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako ya thamani watu wa kila kabila, kila lugha, kila taifa, na kila jamaa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki ama Wanatawala katika nchi. Kwa hiyo unaweza ukaona na sisi pia kusudi la kuzaliwa mara ya pili, tumezaliwa ili tuwe wafalme, na kwa sababu hiyo basi inatarajiwa kwamba kupitia sisi tutaishuhudia kweli, kweli ambayo itaondoa mauti na kuleta uzima, na palipo na uzima, Wakorinto wa pili 3 anasema pana utukufu ulio mkubwa zaidi. Soma Wakorinto wa pili mlango wa 3 ukaanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa ngapi, mstari wa 10 pale utaona. Kwa hiyo mahali ambapo uzima unaingia, utukufu unaodhihirika unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kutimiza kusudi la kumletea Mungu Baba utukufu ni kwa sisi kuishuhudia kweli kama ambavyo Kristo alifanya. Kwa baada ya kusema hilo, ngoja nisogeze tena kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili tunakipata katika Luka mlango wa 4. Luka mlango wa 4 na mstari ule wa 40 na ngapi? Nianze 42 mpaka 43. Anasema, hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Sasa naomba nisome mstari wa 43 kwenye tafsiri ya neno. Wametafsiri exact inavyotakiwa. Anasema hivi, huo mstari wa 43 anasema, lakini yeye akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa kusudi hili nalitumwa. Kwa maana kwa kusudi hili nilitumwa ama nalitumwa. Kwa hiyo tunaona anasema kwamba nimetumwa, nimekuja kuishuhudia kweli moja, alafu mbili, nimekuja kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana unaposoma historia ya Bwana Yesu na uhusiano wake na mitume na wanafunzi, utaona alizaliwa kama mfalme, na tunafahamu ili kuishuhudia ni kweli. Sasa tunafahamu kweli inasababisha uzima na uongo unasababisha mauti. Lakini kama utakuwa unakumbuka huko nyuma niliwahi kufundisha na nikasema kwamba mwanadamu alivyoumbwa katika bustani ya Eden, Mwanzo 1:26, sorry, alivyoumbwa katika Mwanzo 1:26 kabla ya kuingizwa bustani ya Eden of course, kwamba alipewa mamlaka ya kutawala. Na nikakwambia mamlaka ya kutawala aliyopewa mwanadamu inapokuwa chini ya Mungu, maana yake chini ya uzima, tunaita ufalme wa Mungu. Na mamlaka ya kutawala inapokuwa iko chini ya mauti, maana yake chini ya Ibilisi, tunaita ufalme wa giza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anavyoishuhudia kweli, maana yake ni kwamba anajaribu kuleta uzima, na uzima unapoingia katika maisha ya mwanadamu ambaye tayari ana mamlaka ya kutawala vitu vyote, then basi yule mwanadamu anageuka na kuwa ufalme wa Mungu. Ukisoma Kutoka mlango wa 19, nadhani ukaanza mstari wa 4, wa 5 na wa 6, utaona kwamba Mungu alikuwa amekusudia kuwafanya Israeli kuwa ufalme. Kwa ufalme sio tu kwamba ni mamlaka ya Mungu, lakini pia na sisi ni ufalme pia wa Mungu. Kwa hiyo ina maana kila mtu anapozaliwa mara ya pili, anapoisikia kweli, alafu akakubaliana na hiyo kweli, akaiamini hiyo kweli na akachukua hatua sawasawa na hiyo kweli, maana yake ni kwamba uzima unaingia ndani mwake. Uzima unapoingia ndani mwake, maana yake ni kwamba hiyo mamlaka alionayo, aliyoipata kwa sababu ya yeye kuwa ni mwanadamu, maana yake inageuka na kuwa ufalme wa Mungu. Na mamlaka ile inapokuwa iko chini ya mauti, chini ya uongo, ikatenda kazi chini ya mauti, inasababisha ufalme wa giza utende kazi. Kwa hiyo tukichanganya mambo mawili sasa, utaona kwamba anasema kwamba ili kumletea Mungu utukufu tunatakiwa kufanya, tunatakiwa moja, tuishuhudie kweli, alafu mbili, tutangaze habari njema za ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa? Alafu nikuongezee na pointi ya tatu. Pointi ya tatu tunaipata kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 na mstari ule wa 8. No, sorry, ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 8. Sorry, utanisamehe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 8. Anasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje ama aziharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo tungeweza kusema hivi kwamba Yesu Kristo amekuja ili aziharibu kazi za Ibilisi. Anaharibuje kazi za Ibilisi? Anaharibu kazi za Ibilisi kwa kufanyaje? Kwa kushuhudia kweli na kutangaza ufalme wa Mungu. Kwa kushuhudia kweli na kutangaza ufalme wa Mungu, ama ujio ama uwepo wa ufalme wa Mungu. Sasa tunapozungumzia kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu ni tofauti labda na watu wengi wanavyoelewa. Maanake watu wengi wanadhania tukizungumzia kuhubiri injili kukoje. Maanake saa nyingine nadhani Wakristo wengi pia hawajui maana ya kuhubiri injili. Kwa sababu ukisoma Biblia yako ukaangalia Bwana Yesu alivyokuwa akihubiri, nitakupeleka sehemu chapuchapu, sehemu mbili labda zitatusaidia. Twende kwenye Mathayo ama Mathayo amegusa vizuri sana. Nitakupeleka mistari mitatu ya Mathayo. Mathayo mlango wa 4 kwanza. Tuanze mstari wa 23 hadi wa 24. Sikiliza anavyosema. Anasema naye, yani Yesu, alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Umesikia hiyo? Na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Naona? Kwa hiyo kuhubiri habari njema ya ufalme inaambatana na kuponya na kufungua na kuweka watu huru. Twende Mathayo 9 mstari wa 35. Mathayo 9 mstari wa 35. Mathayo 9 mstari wa 35. Anasema na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo kuhubiri injili siku zote kunaambatana na watu kuponywa, watu kufunguliwa, watu kupokea miujiza. Kwa hiyo wewe huwezi ukasema unahubiri injili kama kuhubiri kwako injili hakuambatani na udhihirisho wa kile ambacho amesema Bwana Yesu. Twende ukaangalie kwenye Luka mlango wa 9. Angalia alivyoambia wanafunzi wake. Luka mlango wa 9 na anza mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Anasema akawaita wale thenashara, yani mitume, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupooza wagonjwa. Akawaambia msichukue kitu katika safari yenu. Alafu mstari ule wa 6 anasema wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri injili na kupooza watu kila mahali. Kwa hiyo rafiki, unaweza ukaona kwamba habari ya kusema kwamba wewe unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu ama unahubiri injili alafu injili yako haiambatani na watu kuponywa, watu kufunguliwa, wewe hauhubiri injili, unapiga siasa. Unapiga siasa. Kuwa na maandiko tu kusema kwamba fungua sehemu fulani na fungua sehemu fulani na fungua sehemu fulani, hiyo sio kuhubiri injili. Sasa kumbuka kuna kuishuhudia kweli, alafu kuna kutangaza injili, habari njema ya ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo kupitia hiyo unaambatana nini? Na kuharibu kazi za ibilisi. Umeona hiyo? Anahubiri habari za ufalme wa Mungu na kuharibu kazi za ibilisi. Kwa hiyo anaishuhudia kweli ili kuondoa mauti, alafu natangaza uwepo wa ufalme wa Mungu kwa kufanyaje? Kwa kuziharibu kazi za ibilisi. Na ukifanya hayo mambo matatu, basi automatically unakuwa umemletea Mungu utukufu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yalitakiwa mimi na wewe yatuongoze katika maamuzi yetu. Kwa hiyo nasema, kwa hiyo mwalimu, sasa mimi nifanyeje? Niwe mwalimu ama niende nikahubiri injili vijijini? Chagua unachokitaka, lakini hakikisha unaishuhudia kweli, unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, unaponya wagonjwa, unafungua waliofungwa, wanaoteswa na ibilisi. Unasema mwalimu, niolewe ama nisiolewe? Chagua unachokitaka, alafu kisha hakikisha kwamba unaishuhudia kweli, unahubiri injili ya ufalme wa Mungu, unaponya na kufungua wote wanaonewa na ibilisi. Unasema mwalimu, mimi nikawe mchungaji ama nifanye chagua chochote unachokitaka. Mwalimu, nihamie Marekani ama niende kijijini Singida. Chagua mahali unapotaka kwenda, lakini hakikisha kwamba unaishuhudia kweli, unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, unaponya na kufungua wote wanaonewa na ibilisi. Kwa hiyo mwalimu, nataka nikasome ama niendelee chagua unachokitaka, lakini hakikisha kwamba unaishuhudia kweli, unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, unaponya na kufungua wote wanaonewa na ibilisi. Mwalimu, ni staafu kazi ama niendelee na kazi ili nihubiri? Chagua unachokitaka, hakikisha unashuhudia kweli, unahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya na kufungua wote wanaonewa na ibilisi. Kwa hiyo mwalimu, nataka nifanye nini? Chagua unachokitaka, shuhudia kweli, tangaza habari njema ya ufalme wa Mungu na haribu kazi za ibilisi. Simple.
Chagua chochote kile, Mungu amekupa uhuru. Kwa hiyo maadamu kusudi la Mungu ndilo linakuongoza. Kwa hiyo kama umeamua kwenda Singida ama umeamua kwenda Marekani, kama umeamua kuwa mfanyabiashara ama umeamua kuwa mama wa nyumbani, kama umeamua kuwa mwalimu ama umeamua kuwa mtume na nabii, it doesn't matter. Hakikisha unaishuhudia kweli, unatangaza habari njema ya ufalme wa Mungu na kuziharibu kazi za ibilisi. Kwa kufanya hivyo unakuwa umemletea Mungu utukufu na hivyo umetimiza kusudi ambalo Mungu amekuitia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.